Dar es Salaam. Ikiwa imepita wiki moja tangu mbunge wa zamani wa Arusha mjini Godbless Lema amesema biashara bodaboda ni umaskini na laana, baadhi ya madereva wa vyombo hivyo wamekuja na maoni tofauti, wakiwemo wanaomuunga mkono kauli hiyo na wanaompinga kauli hiyo. Wakati ninyi mnanipokea kwa shangwe, mimi moyo wangu ulikuwa unahuzunika. Bodaboda sio ajira, ni umaskini uliopitiliza. Jamani, tukae na serikali vizuri, sisi bodaboda hivyo ni ajira ya laana. Ikemeeni kuwa mnaweza kufanya ajira za kukimbiza upepo kwa shilingi 7,000 kwa siku. No man, hapana, alisema Bwana Lema katika hotuba yake ya kwanza baada ya kurejea nchini akitokea kule Canada wiki iliyopita jijini Arusha. Hata hivyo, mtaalamu wa katiba kwa njia ya maongezi ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Simiyu Mihayo Thobias alisema kuendesha bodaboda kwa muda mrefu ni chanzo kimojawapo cha magonjwa yasiyoambukiza ikiwamo maumivu ya mgongo kwa muda mrefu. Na mitikisiko ya mara kwa mara huchangia maumivu ya mgongo kwa anayeendesha bodaboda, hivyo kuingia kwenye hatari ya kupata ugonjwa wa kutokana na kukaa muda mrefu. Mbali na athari hiyo, pia kutokana na upepo mkali wakati wa uendeshaji wa bodaboda, dereva hupata matatizo ya kifua, alisema Dr. Tobias. Na wakizungumza siku ya jana kwa nyakati tofauti tofauti kuhusu kauli ya Lema, baadhi walisema kazi hiyo imewasaidia na kuendesha maisha yao, huku wengine wakisema wamekimbilia shughuli hiyo kwa kukosa ajira. Na Bwana Rajabu Machipi amesema bodaboda ni bodaboda aliyefanya kazi hiyo zaidi ya miaka 10. Amesema kwa kipindi hicho amefanikiwa kuishi kwa kulipa kodi ya nyumba ya shilingi 300,000 kwa shilingi 300,000 kwa kila mwezi na kuhudumia familia ya watu watano kwa kipato cha shilingi 20,000 kila siku, sawa na shilingi 600,000 kwa mwezi. Hivyo bodaboda sio maskini, ila changamoto zinazoturudisha nyuma ni ushuru wa shilingi 360,000 kila mwaka za katika halmashauri kwa ajili ya maegesho ya shilingi 270,000 inayokwenda LATRA kwa shilingi 79,000 ya bima isiyokuwa na msaada sana. Pia gharama za mafuta zinaathiri mapato yetu, alisema Bwana Machipi. Na Bwana Dominiki Mganga alianza bodaboda miezi miwili iliyopita baada ya kuachana na kazi ya kuuza miwa, na sasa anaingiza wastani wa shilingi 15,000 kwa siku ya kibarua cha kuendesha, tofauti na shilingi 5,000 aliyopata kwenye biashara ya miwa. Ndoto zangu ni kumiliki bodaboda yangu hapo baadaye. Naye Bwana Daniel Halimali, huyo ni mwenye uzoefu wa miaka 16, alisema mbali na kuhudumia familia na kusomesha, bali bodaboda imemwezesha kusoma udereva VETA mwaka 2018 kwa ada ya shilingi 480,000, chuo cha usafirishaji NIT ada ya shilingi 390,000 na ufundi bomba Dodoma mwaka 2021 ili kujiimarisha zaidi kiuchumi. Na kwa upande wake Gesmani mwenye umri wa miaka 26 aliyenunua bodaboda ya kwanza kwa kibarua cha kusaidia ufundi ujenzi mwaka 2017, kwa sasa anamiliki bodaboda mbili IST inayotoa huduma za usafiri mitandaoni, yani Bolt, huku akiendelea kuweka akiba benki. Hata hivyo, Bwana Elia Lichungula anatofautiana na kauli za wenzake kwa kubainisha changamoto, akisema kukosekana kwa usalama wao kumefanya baadhi yao kutekwa na kupoteza maisha na kupoteza vyombo baada ya kuibiwa, jambo ambalo wakati mwingine huwaacha na majeraha ya kudumu na madeni. Hii ndiyo changamoto kubwa, ikifuatiwa na ajali. Ukipata moja kati ya hili unaichukia hizi kazi. Kuhusu usalama wetu, ikiwa hatutazingatiwa na hatutachukuliwa, tunaweza kupoteza vijana wengi. Bwana Peter Makata ambaye ni dereva wa bodaboda alisema moja changamoto anayokutana nayo katika kazi yake ni kudharauliwa na madereva wa magari, huku wakihisi wote wanafanya kazi hizo ni wavuta bange. Hii limekuwa likifanywa barabarani, tunatukanwa hovyo, unaweza ukasukumwa na gari kwa kitu kidogo. Pia usalama wetu huko hatarini, hususani wakati wa usiku. Unampakia mtu humjui na ni nani, ametoka wapi, utajua huko usalama pindi unapomshusha na kulipwa hela yako, alisema Bwana Peter. Na kauli ya Peter ya kudharauliwa na wenye magari inaungwa mkono na Simon Mane akisema hiyo imekuwa ni kitu kinachofanya wasijue kesho yao ikoje. Wakati mwingine unaweza kuwa uko sawa upande wako, lakini unasukumwa bila sababu. Madereva wengine wameshajenga ile fikra kuwa boda boda ni wasumbufu, alisema Bwana Mane. Na hata hivyo, baadhi ya viongozi wa bodaboda nchini walionekana kukerwa na kauli ya Lema wakati waombwe walitaka waweze kuombwa radhi. Naye naibu katibu mkuu wa shirikisho la vyama vya bodaboda jijini Dar es Salaam Bwana George Mbwile alisema wiki hii shirikisho hilo kwa mikoa yote linatoa tamko kuhusu kauli hiyo ya Lema kwamba tuna ajira za bodaboda 3,600,000 na wanaendesha maisha yao jiji la Dar es Salaam. Hivyo miji mingine ni Bunju. Kwa hiyo atuombe radhi. Hivyo hiyo ilisababisha mwanasiasa huyo ajibu hoja hizo kupitia ukurasa wake wa Twitter jana na kusema akiwaona watoto wa viongozi kama waziri mkuu na rais wanafanya kazi hiyo ndipo ataomba radhi. Hivyo bodaboda ni kazi ya mateso, imeumiza watu na kujeruhi watu wengi. Acheni kudanganywa na serikali iliyokosa mbinu za kuokoa maisha yenu. Umaskini sio sifa. Huyo ni Lema aliyekuwa mbunge kati ya mwaka 2010 hadi mwaka 2020 mfululizo kabla ya kukimbilia kule Canada mwaka 2020 akidai kutishiwa maisha yake. Ni mwenyekiti wa Chadema kanda kaskazini na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho. Hata hivyo, wadau wa usafiri huo walidai kuwa msingi wa hoja ya Lema ilikuwa ni namna gani serikali inatakiwa kuweka misingi kuondoa umaskini kwa Watanzania wengi, kwa kile kilichosema kazi hiyo imekuwa ikiwasababishia madhara makubwa ya kiafya. Okay, naam, hiyo ni kauli ambayo wale boda boda wameweza kusema Bwana Lema aweze kuwaomba radhi kwa kauli yake hiyo. Hivyo tumeweza kusoma maoni ya watu mbalimbali kabisa hapo wakiweza kutoa maoni yao kuhusu hiyo kauli ya Bwana Lema. Na akizungumzia suala la umaskini, huyu sio mwingine bali Profesa Jehovans Akieli ambaye ni mchumi mwandamizi kutoka idara ya uchumi chuo kikuu cha hapa jijini Dar es Salaam UDSM, alisema pamoja na changamoto zinazohitaji ni kufanyiwa kazi, bodaboda ni ajira inayosaidia kupunguza changamoto za umaskini. Alisema umaskini ni hali ya kutokuwa na uwezo wa kujimudu Mwenyewe kwa mahitaji yako ya msingi. Sasa bodaboda imesaidia vijana kujimudu, kwa hiyo sio umaskini. Jambo la msingi ni kuhakikisha wanafanya kazi hiyo kikanuni na taratibu kama ilivyo kwa magari kule Rwanda. Rwanda ni mfano mzuri, alisema Profesa Aikaeli. Okay, ni taarifa hiyo ambayo imeweza kutufikia hapa mezani baada ya bodaboda kutofautiana kauli na Bwana Lema.